Yes, mtazamaji wa VOT Media, bado tunaendelea kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida. Kuna taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo kila siku zinaendelea kujiri, na leo tuna sakata la Feisal Salum Fei Toto kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, Feisal akiomba kusaidiwa kuchangiwa fedha ili kwenda kuishtaki Young Africans pale CAS, mahakama ya michezo ya dunia, kupata haki ya kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Nitakuja kusomea kile ambacho amekiandika Feisal Salum Fei Toto, lakini pia tutakuja kusikiliza tukiungana moja kwa moja na mwenyekiti wa zamani wa kikosi cha Simba Ismail Aden Rage, nini ambacho amekizungumza kuhusiana na sakata hili la Feisal Salum Fei Toto. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna jambo ameandika. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Sasa tutazame kile ambacho amekiandika Feisal Salum Fei Toto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa kwenye picha ameweka picha ikionyesha huduma ya lipa kwa namba na jina ni Feisal Salum Fei Toto. Na mnukuu kile ambacho amekiandika Feisal Salum Fei Toto, anasema kwamba ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi ni kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na waoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipa gharama ya kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Ameandika Feisal Salum Fei Toto. Lakini pia ameendelea kusisitiza ama kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure katika hili. Lakini pia akaweka wazi pale unaweza kulipa kwa lipa namba 5406 394, jina ni Feisal Salum Fei Toto, na inaonekana kwenye picha hapo. Lakini pia kaweka namba nyingine pia kulipa hapa ya mtandao wa simu 06 79 12 88 99, jina ni Feisal Salum Abdallah. Hii kesi ya Feisal imeendelea kuchukua picha tofauti tofauti, mitazamo pia tofauti tofauti ya watu, lakini Fei bado yupo katika mstari wa kupambana katika kuona anaipata haki ambayo kimsingi anaona kwamba anastahili kuipata haki yake. Wakati huu Feisal anataka moja kwa moja kwenda CAS. CAS ndo mahakama ya mwisho ya michezo, kwa maana kwamba kesi ikimalizika pale hakuna tena mahakama nyingine ya kuamua kesi ya kimichezo popote pale duniani. Kwa hiyo Fei anataka kwenda kwenye eneo la mwisho kabisa, la juu kabisa, la maamuzi kuhusiana na hatima yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga waliweka mapendekezo matatu majuzi hapa kupitia kwa rais wake Engineer Hersi Said, wakisema kwamba wanampa mapendekezo matatu Feisal. La kwanza ni kurejea ndani ya kikosi cha Yanga na kumalizia mkataba wake mpaka 2024. Lakini la pili ni kurejea ndani ya kikosi cha Yanga na mwisho wa siku kuboreshewa yale maslahi ambayo kimsingi anapaswa kuweza kuyapata. Lakini jingine, kwa maana nazungumzia swala la tatu, ni yeye kwenda na klabu inayomhitaji ili wazungumze na Yanga wamwachie Feisal kwa klabu ambayo wanamhitaji. Lakini Fei hajakubaliana na lolote, anataka kwenda CAS kwa ajili ya kuvunja mkataba wake. Mara kadhaa, moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakimshauri sana Feisal Salum Fei Toto ni rais wa zamani wa klabu ya Simba Namzungumzia Ismail Aden Rage. Sasa Ismail Aden Rage kwenye laini ya simu hapa tumtafute, tujue anasema nini kuhusiana na ili sakata. Ismail Aden Rage, bila shaka umefuatilia ili sakata. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata la Feisal kuomba kuchangiwa mwisho wa siku aende CAS? Unafikiri maoni yako hapa ni yapi, Ismail Aden Rage?
Mimi ishu yake sasa hivi nimeipuuza, wala sitaki kuifuatilia tena. Kwa hiyo wala sina interest ya kuongelea habari hiyo tena.
Kwa uchache, pengine neno la mwisho, umeshazungumza sana kuhusiana na hili na umekuwa ukitoa ushauri mzuri kwake. Unasema nini Ismail kuhusiana na hili swala?
Nasema nimeishaongea vya kutosha muda mrefu sana. Mtoto akililia mpe wembe umkate, mwacha aende huko anakotaka mwenyewe, atajua mwenyewe cha moto.
Kwa hiyo hata kama atafanikiwa kupata kiasi cha fedha anachokitaka kwenda CAS, bado hiyo ni nafasi ya Fei kushinda kesi yake mbele ya Yanga.
Nasema kuhusu ishu ya Fei Toto, nimeshachoka mdogo wangu, nimeongea vya kutosha, sitaki kurudia maneno yale yale kila siku. Mimi I'm fed up, nimesha close chapter, sipendi kuongelea tena.
Asa tuachane na issue ya Asa Ismail Aden Rage ni mmoja kati ya viongozi ambao mmekuwa katika nafasi ya uongozi mkiwa Simba pale na mmekuwa na ndoto kubwa ya mashindano ya kimataifa.
Watafute viongozi.
Yanga wanakwenda kucheza mchezo wa fainali. Ushauri wako ni upi? Wazingatie nini katika mchezo huu wa fainali ambayo wanacheza Jumapili?
Jumapili inacheza timu ya Yanga ya Tanzania na timu ya kutoka Algeria. Kwa hiyo niwaombe wapenzi wa Simba na wapenzi wa michezo wote kwa jumla, tuweke hitilafu zetu pembeni, twende wote tukawashangilie da Young Africans. Na mimi nitakuwa mmojawapo wa watu ambao watakwenda uwanjani na kuomba Mwenyezi Mungu asaidie timu ya Yanga ifanye vizuri na ishinde. Kwa hiyo ushindi sio wa Yanga sasa hivi. Sasa hivi huo ushindi ni wa timu ya Tanzania, East Africa and South of Sahara. Hakuna hata timu moja kutoka huko ambayo iko finali sasa hivi.
Na mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa kikosi cha Simba, akizungumza kuhusiana na sakata la Feisal Salum Fei Toto, akisema kwamba mtoto akililia wembe mpe. Akasema hivyo Ismail Aden Rage akiamini kwamba huko anakokwenda Feisal kuna ugumu kama ambavyo mara kadhaa amekuwa akizungumza. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT Media ili endelee kuzipata zile taarifa mbalimbali ambazo unastahili kuweza kuzipata kwa uzuri kabisa. Lakini pia jambo jema zaidi ni kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukasafirisha mizigo yako. Unasafirisha vipi mizigo yako kutoka hapa Mwanza kwenda maeneo mengine ama kutoka popote kuleta huduma kutoka maeneo mengine kuja Mwanza. Posta bana wako, si ndivyo? Na posta ya Mwanza hapa kazi yake kubwa ni kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Unatuma barua yako na inafika ndani ya masaa 24. Kama ni kago yako pia unaituma na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Habari njema iko hapa na kuacha nao ujue nini ambacho unapaswa kuweza kukifanya kuhakikisha kwamba mzigo wako unafika salama na kuepusha masuala ya kizamani kwamba mzigo unafika lakini unafika kwa kuchelewa. Yani mzigo unafika kwa kuchelewa, masaa 24 tu mzigo wako unaopata. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Tukutane wakati mwingine.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755864475 au simu namba 0786652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello?
Kwa majina naitwa Agrey Emmanuel Mhecha, kaimu meneja wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza. Ni kwamba kuanzia Jumatatu mkoa wa Mwanza shirika la Posta tumepata wageni ambao ni bodi ya wakurugenzi ya shirika la Posta Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochola Mabongo ambaye amekuja pamoja na wajumbe wa bodi, na lengo kubwa ni kupata mafunzo, lakini pamoja na mafunzo hayo pia ni kukutana na wafanyakazi wa shirika la Posta kwa maslahi mapana ya shirika la Posta Tanzania. Ni kwamba jioni hii ya leo tarehe 17 siku ya Jumatano Wafanyakazi wote wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza watapata fursa ya kukutana na wakurugenzi wa bodi ya shirika la Posta kwa ajili ya kupata maelekezo, miongozo na vile vile kupata weledi mkubwa zaidi kwa maslahi ya shirika la Posta Tanzania. Lakini kabla ya yote, wafanyakazi wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza tunachukua fursa hii kuwapongeza wakurugenzi wote ambao wameteuliwa katika bodi hiyo na kwamba tunawakaribisha rasmi katika mkoa wa Mwanza. Tuko tayari kufanya nao kazi, kwa maana kwamba tuko tayari kutekeleza majukumu watakayotuelekeza na miongozo ambayo watakayokuwa wametupa ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa au yaliyopangwa katika shirika la Posta Tanzania. Tunawashukuru sana kwa miongozo, lakini pia tunawakaribisha mno. Tunasema karibuni sana Mwanza.